Sisi Wakristo, ikiwa kunaweza kuhesabiliwa sikukuu zinazoitwa sikukuu za Wakristo, ninaamini ya kuwa sikukuu ya Pasaka ndiyo yenyewe inatuletea utofauti na dini zozote tunaweza kuita madhehebu zingine. Ni sikukuu ya Pasaka, na ndiyo sababu kwa Mkristo mwenye anaelewa Ukristo wake, mwenye anaelewa wokovu, sikukuu ya Pasaka ilipaswa kuwa utofauti na sikukuu zingine zote, kwani ndiyo mahali wokovu wako na mimi uliweza kutolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa mchana wa leo, ningelikuomba unapokaa mahali hapo uweze ujiombee uwepo wa Roho Mtakatifu na uweze kuniombea pia. Sijui kama mna lazima ya utranslator wa Kirundi. Unahitajika wa Kiingereza? Okay, whatever you want. That's fine. So tutatumikisha Kiswahili na Kiingereza. Okay. Basi ndio hapo kwenye nilikuwa nasema ikakuwa wokovu wako na mimi uliweza kutokea wakati wa Pasaka, na ndio sababu ni lazima iwe sikukuu kubwa kwa yeyote anayesikia maana ya wokovu.
Today we're going to talk about where our salvation came from, you and I.
So sikukuu ninayosema nawaza ni tofauti kidogo na ile anasema our salvation, wokovu wetu kwa mwenye anasikia maana ya Pasaka, ndio maana wokovu wetu wewe Mkristo na mimi ulitokea hapo.
If you truly know the meaning of Easter or Resurrection Sunday, that's where our salvation came from.
Na ndio sababu kwa Mkristo Pasaka ni tofauti, inapaswa kukamatiwa tofauti kwa yule anayeelewa maana ya wokovu.
And that's the reason our Easter should be taken seriously for those who understand what it means.
Neno hii nimeweza kupewa jioni ya leo. Mimi si mhubiri, ila ninafungua peke yake.
The word that I've been given this evening, I'm just an opener. I won't take much of your time.
Ndio sababu ningewaomba mjiombee na mniombee, ila Roho wa Bwana aweze kuwatafsiria zaidi neno tutakayozungumzia kwa jioni ya leo.
And that's the reason I'm asking you to pray for me so that Holy Spirit can bring revelation to us this evening.
Kichwa cha neno ningetamani zungumzia mchana wa leo,
The theme of the word I would like to bring forth today,
kwa Swahili ya Biblia ninayo saa moja natumikisha Swahili ya Tanzania yenye kwa sisi wenye kuongea Swahili original ya Kongo inasumbua kidogo.
there is a little bit of complication with versions of the Bible, of Swahili Bible that I'm reading, but we'll find it.
Ndio sababu mtaniruhusu kwa kusema kama iweze isomee kwa Kirundi, kwani Kirundi mara nyingi inanisaidia kwa kuweza kusikia, inasema mara nyingi inafasiria vizuri.
I would like us to read in Kirundi as well to get the deeper meaning of what I'm trying to say this evening.
Kichwa cha neno ya jioni ya leo,
The theme of tonight,
ninajua jana watumishi, hata aliyekuwa akihubiri jana aliweza tayari kugusia neno Mwenyezi Mungu aliweza kunipatia, nikasema why this connection inatoka wapi? Nikasema asanti kwa kuwa Roho alikamilisha neno hili niomba nizungumze mchana wa leo.
the speaker of yesterday spoke the same thing that I'm about to speak about. There is some type of relation of what I'm going to preach.
Na nitakayozungumzia ni kuhusu wosia ama testament. Kwa French tunasema le testament est valide. Ni kusema kwa Swahili bora wosia, sijui Swahili ya wosia ni kama vile testament.
Testament kwa Swahili ya okay, wosia inakubaliwa ama le testament est valide.
Uhusia. We're going to talk about a testament.
Na kwa hiyo jana aliye tupatia neno la Mungu
Yesterday, the one who gave the word,
aligusia kuhusu wokovu wetu,
they touched based on salvation.
na mwangalizi akaweza kukazilia kabisa, kwani alisema ya kuwa jana mchungaji Tito aliweza kusema kwa wale wenyewe wakiendelea kutenda dhambi kwa makusudi,
And the overseer was also able to emphasize on the same word, and Pastor T also kind of mentioned on that. If you continue to sin,
akasema hakuna tena tambiko kwa ajili yao.
there is no any type of or sacrifice for you.
Mwangalizi aliposimama mahali hapa
When the overseer came on pulpit,
alituambia ya kuwa kwa wale wenyewe ni kufanya angalisho usipoteze wokovu wako,
he said, you have got to be very careful not to lose your salvation.
kwani ukipoteza wokovu wako
Because if it happens, you lose your salvation.
kwa kurudilia ni vigumu sana,
In order for you to come back on track, it's very, very hard.
kwani shetani atakunyonga nyonga, atakutia mahali kwenyewe usiweze rudia kwa kupata wokovu ule tena.
Because the enemy is able to really, really mess you up when it's complicated.
Ila kwa mchana wa leo
But this evening,
tukisikia wengi wamezungumzia kuhusu damu,
as we hear many people talk about the blood,
na mimi nitakwambia kwa mchana wa leo, hiyo damu iliyomwangika kwa ajili yako na mimi
and I'm also going to mention the same thing, the blood that was shed on the cross.
ni lazima usichukue kama vile kitu ya kwa Kirundi wanasema minenegwe zuku.
I wouldn't like for you to take the blood for granted.
Usikamate kama vile kitu ya dharau.
Don't despise the blood of Jesus.
Nitaomba mwenye kuwa na Biblia ya Kirundi aweze tusomea katika Waebrania sura 9
If you have the Bible, Kirundi Bible version, read from the book of Hebrews chapter 9.
mstari wake wa 16 na hadi mstari wa 22.
Hebrews chapter 9, 16, 22.
Waebrania sura 9 mstari wa 16 hadi 22 kwa Kirundi.
Hebrews chapter 9, verse 16 through 22.
Hakuna Biblia za Kirundi humu.
Reka dusome. Aravuga ati Abaheburayo igihimba c'icenda umurongo wa 15, duhere ku murongo wa 16. Aravuga ati: kuko aho ikete ry'iragi riri hakwiye rwose yuko urupfu rw'uwaraze ruseruka. Ikete ry'iragi ribeshwaho n'urupfu rwonyene, kuko ritagira ikimazi uwaraze akiriho. Nico gituma isezerano rya mbere ritasezeranywe ata maraso. Mose amaze kubwira abantu bose amabwirizwa yose nk'uko vyagezwe, yakira amaraso ay'amashuri n'ay'impene, amazi n'ubwoya bw'intama bwinitswe mu gahama, yakira na ezobu, amijagira igitabo c'ivyagezwe hamwe n'abantu bose. Arababwira ati: aya niyo maraso y'isezerano Imana yabageze, kandi ihema n'ibikoresho vyose vy'ivyo buherezi navyo nuko abimijagira amaraso. Nk'uko ivyagezwe biri, ibintu n'inka vyose vyozwa n'amaraso, kandi havuye amaraso ntihaba guharigwa
Amen. Kwa Swahili inasema ya kuwa kwa kawaida wosia haitambuliwi tu kama kifo cha yule aliyeufanya huo wosia kimethibitishwa. Wosia hauwezi kutekelezwa mpaka kumetoka kifo, kwani wosia hauna maana ikiwa mwenye kufanya bado anaishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunaposikia neno la Mungu hii,
When we read the word of God like this,
munasikia kwa Kirundi nasema vizuri ni iragi soko,
you see in Kirundi has a really plain definition.
ni kusema wakati yenyewe mzazi bado angali hai,
When your parent is still alive,
wewe huwezi kusema ikakuwa leo mimi nyumba hii, shamba hii, kitu fulani hiki ni cha kwangu.
you can never try to get your inheritance.
Hata wazungu wanaoandika watu wanaita will, anakupatia hiyo will,
Even the white people who try to give you the will before they depart,
lakini kama angali bado hai,
as long as they're still alive,
alivyokukuagia wewe kukupatia
when they promise you that you'll be getting, you're not able to get the inheritance from them
bado havijakuwa vya kwako, sababu angali bado hai.
because they have not signed the will.
Tunasikia ya kuwa hata Moses,
We read here even Moses.
agano ya kwanza hiyo ya sheria,
First of all, there was supposed to be a law.
kwa kusema iweze ikamilike iwe sheria,
In order for the will to go into force effect,
lazima damu ilimwagwa,
the blood has to be shed.
na hiyo damu ilikuwa ni damu ya kondoo, damu ya mbuzi, ilikuwa damu ya kawaida.
And the blood that they were really considering was the blood of the lamb.
Sasa kwa wewe mwana wa Mungu uliyepewa wokovu,
For you, a child of God who has received salvation,
kwa nini tunaitwa wana wa Mungu?
why are we called children of God?
Kwa nini tuna uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Why do we receive the power and qualification?
Kwani kwetu sisi hiyo wosia,
The will to us
wakati wenyewe tulikuwa bado tukiwa wenye dhambi,
when we were still sinners,
wakati tulikuwa bado katika giza,
when we were in darkness,
wakati tulikuwa bado ndani ya utawala wa mwovu shetani,
when we were still under the control of the enemy,
kuna yule aliyekuja akasema hawa watu ni lazima niwatoe ndani ya huyu giza, ndani ya huyu utawala wa shetani.
there was a Savior who wanted to come and rescue us from the darkness of the enemy.
Aliweza kusimama akajitoa,
And he gave himself as a sacrifice.
akasema hawa watu ni lazima niwatoe ndani ya utawala wa shetani,
And he said, these people, I've got to be able to bring them out of the captive of the enemy
na kuwatoa ndani ya utawala wa shetani.
in order to set them free
Kwani inatuambia ya kuwa ili waweze kuwa na hiyo ruhusa,
so they can have full access,
ili wawe na hiyo right 100%,
so they can gain the right 100%.
ni lazima damu imwagike.
The blood has to be shed.
Lakini hakuchukua mbuzi,
He did not grab the goat.
hakuchukua kondoo.
He didn't take the lamb.
Alisema ili hawa watu waitwe kweli wana wa Mungu wanaostahili kwa ukweli.
In order for these people to be called the children of God,
Alijitoa peke yake,
he gave himself.
akasema hawa watu ninawatoa katika ufalme wa giza.
He gave this. I'm going to set these free people free from captivity.
Ewe shetani, wajeshi walimcheka wakamubeba msalabani Yesu Kristo.
The enemy. The armies took him on the cross to be crucified.
Walijua kama kumubeba hapo msalabani,
They knew that taking him on the cross,
hapo wanajua kama utawala wake umeisha.
they believed hanging Jesus on the cross was the end.
Wanajua kama tunaenda kumumaliza lote, hata watu wake wote watapotea.
They celebrated thinking it's the end of the world.
Ila walichodanganyika
But the only thing that they were really unable to know is they didn't know.
hawakujua alienda kama vile mwana wa kondoo anayeenda machinjoni.
He was taking that lamb that was going to butcher.
Alijua anapoenda wapi.
He knew where he was going.
Wao walijua kama wanapata ushindi, ila yeye alienda akijua kama hapo ndio kwenye nilikuwa nahitaji.
They knew that they received victory. He went there knowing that's where he went to be.
Alipofika hapo msalabani, walipomsulubisha, wao walimcheka, walisema mambo
As soon as he reached on the cross, when they crucified him, they laughed at him.
They mocked him.
Lakini alipokuwa karibu ya kukata roho, aliwaambia, ewe shetani, yote yamefanya nini?
But when he was about to give his spirit, he told the devil, everything is accomplished.
Yote yamekwisha.
It's all done.
Aliyemaliza, alimnyang'anya utawala, alikamata mamlaka yote, akafariki.
It's all complete. He took away the rulership. He took away the key and he died.
Na alipofariki, hiyo wosia alichukua testament, akasema kwa wakati huu, enyi wana mnaokuniamini mimi, testament yenu ndiyo hii.
When he died, the will, he took the testament and said, at this moment, you who believe in me, this is your testament.
Tangia leo muna right 100%.
From today on, you have the right 100%.
Yeyote anayeniamini, yeyote anayenikubali, yeyote anajua maana ya wokovu, tangia leo hapa karatasi yako ndiyo hii.
Everyone who believes, whosoever believes in me, everyone understands the meaning of salvation. From today, this is your will.
Umepata wokovu na hakuna yeyote anaye uwezo ya kuja kukunyang'anya hiyo wokovu, kwani imenunuliwa kwa damu yangu, nimefariki.
You have received salvation. Now you are saved. And no one is able to take away your salvation because you have been bought by the price.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to Jesus.
Ulipewa ruhusa ya kuitwa mwana wa Mungu.
You were given the right to be called a child of God.
Alikuwa hana dhambi yoyote, alichukua dhambi zako zote, akazichukua kwa yeye peke yake.
He was sinless, but he collected all your sins and he took all your burdens.
Acha mimi nibebe hizo dhambi ili wewe ufanye nini?
Let me carry your burdens so you can be set free.
Uokolewe. Acha mimi niitwe mwana wa mtu ili wewe uitwe mwana wa Mungu.
I will be called man so you can be called a child of God.
Akazichukua zote, ukapokea wokovu.
He grabbed all our sins. He carried all our sins to be set us free.
Ila sasa, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwangalizi wangu, Mungu akubariki.
My overseer, God bless you.
Kilichofanyiwa ni nini sasa kwa wale wanaocheza na hiyo wokovu?
What happened? For those who play with salvation,
Wewe unapata wokovu, unaenda cheza na hiyo wokovu, unaenda ndani ya kambi ya shetani.
you have been saved. And you go and play with it. And you go back in the camp of the enemy.
Tumeelewana ya kuwa kwa kusema wosia iwe valid, iwe na maana fulani,
In order for the testament to be given,
ni lazima damu imwangike au yule aliyepewa hiyo wosia afariki.
the blood has to be shed, or the person who was supposed to give that testament have to be die.
Unafunga safari, unaenda ndani ya kambi ya shetani.
You take the trip and go back to the same camp that you were captive.
Acha tusome mstari wa 22.
Let's read Hebrews 9:12, 9:22.
Hapo hapo mstari wa 22. 22 natuambia, naam, kadiri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kitu kinachokutosha ndani ya mapenzi ya Mungu,
The thing that takes you out of the will of God,
kitu kinaweza kukutenga na Mungu
anything that separates you from God, what is it?
ni kitu gani? Ni kitu gani? Tunasikia mahali hapa, ulipewa wokovu, unaenda kambi nyingine ya shetani.
We have read here. You have been given salvation. You go back to the camp of the enemy.
Kwa hiyo wakati umetenda dhambi, unaondoka ndani ya njia ya wokovu.
As soon as you sin, you're out of the way of salvation.
Kwa nini kurudi yako ni vigumu?
Why it's impossible, it's hard to come back to salvation.
Ili uweze urudi, inaomba nini tena?
In order to come back, the shed of the blood, shedding the blood.
Inaomba kitu gani? Damu imwangike.
In order for you to be rescued again, the blood has to be shed.
Wewe uko ndani ya kambi ya shetani.
You are going back to the captive.
Ni kusema inaomba shetani afe.
That means the devil has to die.
Are we together? Tuko pamoja? Inaomba shetani afe.
It means the enemy has to die.
Kuna siku anakuambia shetani atakufaka.
Do you believe the devil will ever die?
Ni kusema wokovu wako
Your salvation,
kama ufanye angalisho, utabaki huko milele na milele.
if you're not careful, you will stay there for eternity.
Ila jioni ya leo ninakutangazia habari nzuri.
This evening, I want to announce this to you.
Jioni ya leo ninakupa habari nzuri, kwani kwa kusema uokoke hakuna njia mbili, hakuna njia mbili.
This night, I want to give you good news. In order for you to be saved, there is no two ways. There is no two ways.
Lazima urudi mahali damu Ilimwangika,
You have got to go back where the blood was shed.
na mahali damu ilimwangika ni mahali tulipopata wokovu kwa njia ya msalaba, kwa njia ya Yesu Kristo.
And the place where the blood was shed, we got our salvation from there through the cross.
Ndugu baba, ndugu mama, kaka, msichana, kijana, unapocheza na wokovu wako
My brothers and brothers and young brother, when you play with your salvation,
hujui kama unajihukumu kwa moto wa milele.
you are facing condemnation.
Habari nzuri ya jioni ya leo, rudi haraka, rudi haraka, kwani mikono ingali bado wazi, kwani neema ingali bado.
The good news of tonight, go back. Go back. Because his hand is still wide open. Grace is still available.
Angali anakuambia karibu, rudi mwana wangu, na ataweza kukupokea.
He's still telling you coming back. He'll be able to receive you.
Usingoje siku hiyo ya hukumu, wakati utakuja mbele yake unasema, ewe Baba, nilikutumikia.
Do not wait at the day of judgment. When you come before him and you say, God has served you,
Atakwambia ondokeni, sikukujua.
he will say, I never knew you.
Hapo itakuwa nyuma ya wakati, hautaweza tena kurudi.
That will be very late. You will not be able to repent.
Ndiyo sababu mchana wa leo, kamata uamuzi, kamata uamuzi, rudi, bado neema ingali, rudi, bado mikono ingali wazi.
That's the reason this evening, make up your mind, make a decision, go back while salvation is still available. Go back, his hands are still wide open.
Usingoje wakati itakuwa siku ya hukumu, haitawezekana tena kwako.
When the day of judgment comes, it will be impossible for you to be back.
Wanaosikia neno hili, Mungu awabariki.
Thank you for paying attention to the word of God. God bless you. Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni hiyo neno fupi umeweza nipatia kwa jioni ya leo. Ila Baba, mimi ni chombo peke yake. Acha basi Roho wako aweze kutembelea wana wako ili waweze kusikia faida ya wokovu, wasikia kuwa walinunuliwa kwa damu hiyo ya thamani. Na kwa hiyo Baba, jioni ya leo, wale waliojitenga na wewe, wale walioenda katika dhambi, acha kengele yako iliye ndani ya roho zao, acha uwaite warudi, na bado neema ingali. Asante Baba, kwani sisi ni vyombo tu, lakini kazi ni yako. Kuta baba huyu, kuta mama huyu, kuta kijana huyu, kuta msichana huyu, kuta wowote wale uliojichagulia, na uweze waoneshe ili warudi haraka. Na wakati utakapokuja kuchukua kanisa lako, tukataniwe wote tukiwa tayari kulaki hewani. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.